Yaani kuna ati watu kama 20 hivi wanaenda kuketi kwa hoteli. Just imagine. Ati wanafanya interview ati nani atakuwa rais wa Kenya. Watu 20. Ati kwa sababu wako na pesa, ati watatuamulia sisi, ati maoni yetu haina maana. Ati wao watu 20 watatuamulia nani kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kuna madharau kuliko hiyo kweli kwa hii taifa letu la Kenya? Hata kama tumekaa namna gani, surely si watuheshimu tu kidogo, ama namna gani? Ndio mimi nawaambia hiyo madharau kiasi hiyo ya watu 20 kwenda kuketi kwa hoteli na kutuambia ya kwamba watatuamulia nani ni rais. Tunawaambia hawa watu, hatupangwingwi, my friend. Wakenya wamechanuka na wajinga waliisha Kenya. Hawa wananchi ndio wataamua viongozi wa taifa lao, na wataamua viongozi wa taifa lao wakitafuta uongozi ambao unaelewa matatizo ya Wakenya, watu wenye ajenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya, watu wenye track record ya kufanya kazi ambayo inaonekana katika taifa letu la Kenya, na watu wenye uwezo wa kuunganisha Wakenya wote tuweze kutembea pamoja. Mimi nimekuwa kwa siasa hii ya chama for long. Najua kuna watu wengine wanajifanya, oh, sijui nini, mtapitia hapa. Hakuna mtu atapitia anywhere. Hawa ndio kusema, hawa ndio kusema. No, no, it's good to be open, eh? Ni mapema, ni mzuri kuwa open so that tujue we must do things differently. Si namna hiyo? Wengine wanajaribu kusema, oh, pengine utapatia mtu pesa hapo kwa chama. Kama uko na pesa ya kupatiana, anza kupatia hii watu. Kwa sababu ndio hawa ndio wanapanga mambo. Ama ni aje? Usipoteze muda yako ati kupeleka sijui pesa kwa mtu wako ameketi huko kwa chama. Huyo ni mtu hawezi kukusaidia anything. Tuko pamoja? Kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu, siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana. Twende wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane ground. Si namna hiyo? Lakini mimi nawashukuru hawa ma candidates wote. Na mimi nataka niwaambie hawa candidates, we will make sure everybody gets a fair chance. Mtu asichukue ati picha amepika na DP, ati akaenda kusema, "Oh, unajua sasa mimi rafiki ya DP." No. Kama unataka ile picha mzuri ambaye itakupatia kura, kwenda piga kura na hao watu. Ama uende upige picha na hao watu. Si ndio? Si ndio? Siku ya nomination mimi sitakuweko. Wenye watakuweko ni hawa. So tafuta picha na hawa. Ama ni namna gani? Tafuta picha na hawa. Number 2, mimi Secretary General wetu wako hapa, Madam Veronica Maina. Na she has very clear instructions that we don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia, na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga nani atapatiwa tikiti ya chama, kwa sababu tunataka wananchi, hii ni chama yao, na wao ndio wenye kusema, na wao ndio wenye kuamua. So I want to encourage you, my brothers and sisters, candidates in our party, please, all of us, and I take it from me, you know, take it from me, everybody will be given a fair chance. And that's all you need. And let me also tell you that a fair chance is not a favor you are getting from the party. It is a right. And you must demand a fair chance. And I have told you, It will not be over until it is fair. Mnanielewa? And I am saying it boldly so that and mapema so that mtu ajipange na wananchi akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua, wewe uko na tikiti ya chama. Sijui kama naelewana.